Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Huduma ya polisi inapanga kumshtaki gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwa makosa ya kumshambulia ofisa wa polisi na kuwazuia polisi kufanya kazi yao. Taarifa ya msemaji wa polisi Charles Owino imetaja vurugu na fujo alizozua Sonko kama juhudi za kuwazuia polisi kumnasa huko Voi kuwa msingi wa mashtaka dhidi yake. Taarifa hiyo imeongeza kwamba Sonko atakabiliwa na shtaka jingine la uharibifu wa mali ya wenyewe baada ya kudaiwa kuvunja vifaa vya wanahabari.
Kizaazaa kilichoshuhudiwa katika uwanja wa ndege wa Ikanga mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta kwenye mchakato wa polisi kumkamata gavana wa Nairobi Mike Sonko kilitoa taswira ya kiongozi aliyekusudia kuzuia kabisa jaribio lolote la kunaswa na kisha kupigwa pingu. Kukamatwa huko kulitokana na agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji baada ya tume ya EACC kukamilisha uchunguzi dhidi ya gavana huyo kuhusu ubadhirifu wa fedha katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Na ingawa Sonko anatazamiwa kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa fedha, sasa imebainika kwamba polisi wanapanga kuunda aina tofauti ya mashtaka. Msemaji wa polisi Charles Owino amedokeza kwamba Sonko atakabiliwa na mashtaka ya uvamizi na uharibifu wa mali. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Owino amesema Sonko atashtakiwa kwa kuwazuia polisi kufanya kazi yao, hasa alipokataa kufungwa pingu. Hata hivyo, wafuasi wa gavana huyo wanamtaka ofisa wa polisi aliyeonekana akijibizana na Sonko akamatwe.
Ukiangalia jinsi gavana wa Nairobi alivyoshikwa jana na kubebwa kinyama, ni kama serious terrorist. Hiyo kitu we are condemning kabisa.
Shirika la Concerned Citizens Alliance linadai polisi kwa ushirikiano na tume ya EACC wanadhamiria kumfedhehesha gavana Sonko.
Huyu ni gavana ambaye angeitwa tu na EACC hapo, kisha achukuliwe apeleke kotini kufungulia mashtaka. Lakini ukiangalia serikali paka inatumia ndege, polisi zaidi ya 300 kwenda kumshika mtu mmoja, tunasema hiyo ni kutumia vibaya rasilimali ya umma. That is also a part of corruption.
Na hata baada ya polisi kutoa onyo dhidi ya watu wanaodaiwa kupanga kuzua vurugu Jumatatu, shirika hilo limeapa kuandaa maandamano ili kushinikiza kuachiliwa kwa gavana Mike Sonko.
Arresting Governor Sonko is not going to silence the ordinary mwananchi, the voter of Nairobi. The strength of Sonko is in ordinary Wanjiku.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji anataka Sonko na washirika wake washtakiwe kwa kupotea kwa shilingi milioni 357 kutoka hazina ya serikali ya kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, katibu wa gavana Mike Sonko Ben Mulwa amesema mawakili wa gavana huyo wakiongozwa na Cecily Miller wameanzisha mchakato wa kumtaka aachiliwe ili aruhusiwe kupata tiba maalum. Inadaiwa gavana Sonko amepatwa na tatizo la joto jingi mwilini mbali na kuuguza majeraha mabaya mikononi na miguuni. Shadrack Miti, KTN News.